Tabora, karibu Toronto.
Ufalme wa Mungu hauji kwa mbwembwe. Ufalme wa Mungu hauji kwa mabavu. Ufalme wa Mungu huja kwa mfano wa vitu vidogo kabisa, lakini baada ya hapo huwa mkubwa sana kwa kiasi tusichoweza kueleza. Ndugu zangu wapendwa, kwa mantiki hii, mifano hii miwili inatuwekea mkazo na sababu ya kutafuta ufalme wa Mungu, kutafuta kwa bidii ufalme wa Mungu. Ni jambo la ajabu sana kwamba kuna watu ambao wametumia muda mwingi wa Ukristo wao badala ya kutafuta uso wa Mungu, kazi yao ni kuhangaika tu. Unafahamu kwamba kuna watu ambao hawana utulivu, hawana utulivu mahali popote. Kazi yao ni kutafuta tokotoko, kazi yao ni kutafuta agombane na nani. Tena wengine wanapokuja kanisani hawaji kutafuta uso wa Mungu, wanakuja kutafuta hivi ibada leo imeendeshwaje, nani kaimba vibaya kwenye ibada, nani kavaa nguo ambayo pengine yeye kwa akili yake haridhiki nayo, nani kachana nywele upande mmoja na mahali pengine hakutana. Pamoja na ukweli kwamba ni vizuri mtu unapokuja ibadani huko ukae vizuri, uvae vizuri, lakini wewe unayetafuta nani kavaa vizuri, nani kakutuma, nani anakulipa mshahara, unapoteza muda bure. Ndugu zangu wapendwa, unafanya hivyo kwa hasara yako mwenyewe. Hapa unapokuja ibadani, unakuja kukutana na Mungu na kupokea package yako. Ndugu zangu, kila mtu ana package yake. Sio ukafikiri package ya kwako ni sawa na ya kwangu. No, package ya kwangu na package ya kwako. Sasa wewe ukija kazi yako ni kupepesa macho na kutafuta nani kavaa vizuri, nani wakuvaa vizuri, package inapita. Wenzako wakisonga mbele, kazi yako ni kulalamika na kulia, na utalia mpaka jehanamu. Ndugu zangu, Mungu anatuhimiza kutafuta ufalme wake. Ndugu zangu, katika sehemu ya kwanza ya somo letu tunakutana na habari ya Yesu akipita na kufundisha na huku akielekea Yerusalemu, na ndipo anapokutana na swali hili muhimu. Mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Ndipo anapokutana na swali hili. Ndugu zangu, mkazo katika tukio hili zima, ukiachia kwamba Yesu anamjibu mtu huyu, lakini mkazo mkubwa ni kwa sote tunahimizwa kuingia katika mlango mwembamba, sio mpana, mwembamba, mlango mwembamba. Sasa wale wenye miili mikubwa, sasa tunahimizwa kuingia katika mlango mwembamba. Sitaki kuwahukumu walio na miili mikubwa, lakini kinachosemwa mlango mwembamba, na mlango mwembamba huruhusu mwili mdogo kuingia. Ninataka niseme, mtu wa Mungu, usipate shida kama mwili ni mkubwa, kwa sababu maneno haya yanakwenda mbali zaidi, sio ukubwa wa mwili. Kinachosemwa hapa ni kwamba kila mmoja wetu anatakiwa kujitoa kupitia mlango mwembamba, na kwa asili mlango huu hauruhusu kuingia na kila kitu. Maana yake tuwe tayari kuacha mambo tuliyoyazoea na kuyafanya kama vile ndio mtindo wa maisha. Kuna vitabia tabia vingi tumevizoea, tabia vingi. Mojawapo hii tabia ya kuchelewa chelewa kila mahali. Bahati mbaya sana watu wanawahi kwenye sendo, wanawahi kwenye msosi kuliko kuwahi mbele za Mungu. Hii ni kitu cha kusikitisha kabisa. Watu wako very punctual kuwahi kwenye msosi, lakini kuwahi ibadani ni shida. Wito wa kuingia katika mlango mwembamba unatubana tusiingie na kila kitu. Kwa maneno mengine, ili tuwe na sifa ya kuingia katika mlango mwembamba, ni lazima tuwe tayari kuacha mambo yote yasiyofaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kuacha vitu vingine. Unajua kuna vitu vingine ni ujinga ujinga tu, mtu anafanya ujinga ujinga tu. Mimi nifikiri kwa neno hili kila mtu apate nafasi ya kukagua.
maisha yake. Kuna vitu vingi vya kijingajinga ambavyo tumevikumbatia na vinatuwekea mlango, vinatuwekea kizingiti, vinatuchelewesha. Ili pamoja na marafiki tulionao. Wakati mwingine tumejirundikia marafiki, robo tatu yao ni marafiki wa hovyo hovyo kabisa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, si tu kwamba utachelewa katika mambo ya kawaida kwa kuwa na marafiki wa hovyo, lakini utachelewa hata kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa kuwa roho iliyo katika marafiki wa hovyo ulionao itakuingia kwako. Nenda kwa send off leo wote, tafuta rafiki wa maana, tafuta mtu wa maana. Mlango mwembamba unatudai kuondoa vitu vya hovyo katika maisha yetu ili tuingie katika mlango mwembamba. Ndugu zangu, katika sehemu ya pili ya somo letu, mstari wa 28 mpaka 30, Yesu anaeleza kwa nini ni lazima tujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Na hapa zinatajwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni muda. Kuna misemo mingi inayotuzungumzia juu ya muda. Wengine wanasema time is money, time is irreversible, na wengine wametumia Kiingereza ambacho sasa sikijui kama ni Kiingereza cha kweli au cha mtaani. Wanasema time is makangability. Lakini mambo yote hayo yanatuonyesha umuhimu wa muda. Leo kuna watu wanataka kurudi kama vile alivyokuwa na miaka 20, asijue kwamba amekongoroka. Na hiyo ni vizuri kukubali ukweli. Kama umeisha, umeisha tu. Sasa sisemi usijiweke vizuri, wewe jiweke vizuri tu, lakini usijifanye kama wewe ni wa miaka 20 wakati wewe ni wa miaka 50. Hivi uzioni hizo ringo zilizojaa kwenye uso? Uzioni? Unafikiri za nini? Dalili yake ni kwamba habari ndio inaanza kuishaisha kidogo kidogo. Na ni vizuri ukubali tu. Kula vizuri, vaa vizuri, sawa, lakini usikatae ringo zilizonazo, maana zinakuonyesha miaka imeisha. Ndugu zangu, kusudi la kuishi hapa duniani na kusudi la Mungu limefungamanishwa na muda. Lakini pia hata maendeleo yamefungamanishwa na muda. Mungu amekupa muda wa kutafuta hela. Wewe badala ya kutafuta hela, kazi yako ni kuzunguka zunguka tu, zunguka zunguka. Siku unapojua umuhimu wa hela, muda umeisha. Nataka niwasihi sana watu wanaozunguka kwenye pool table, kuna siku utalia. Nataka kuwaonya watu ambao badala ya kuwekeza katika kutumia kila chembe ya muda unaopata kwa faida, nataka kuambia kuna siku utajutia. Sasa sina ugomvi na akina mama, najua mna kazi kubwa ya kutengeneza nywele na hivi, tengeneza nywele tu, usikae ovyo ovyo, lakini angalia usiishie, akili yako isiishie kwenye nywele. Tena wengine wanasema mimi naishia tu kwenye nywele kwa sababu kuna mtu ambaye ameshanioa atashughulika tu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Hiyo biashara ya kunyonyana haipo. Hapa ni kila mtu awe mchacharikaji. Mama awe mchacharikaji, baba awe mchacharikaji, watoto wawe wachacharikaji. Hii tabia ya kukaa na kufyonza tu, shindwe kwa jina la Yesu. Najua hatupendi sana kusikia hivyo, lakini sijaja kubembeleza watu hapa, ni ile kuwaambia habari isiyochanganywa. Kila mtu afanye kazi. Sababu ya kwanza ni muda. Ndugu zangu, ni vema tufahamu kuwa kuna ukomo wa neema ya Mungu katika maisha yetu. Na kama ni hivyo, wewe na mimi tunahimizwa kutumia muda tulionao si kwa ajili ya mambo ya hovyo, ni kwa ajili ya kutafuta kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, unasubiri uingie katika ufalme wa Mungu nini? Unasubiri uchoke ndio uingie kwenye ufalme wa Mungu? Na Mungu anataka maiti? Mungu anataka watu wenye nguvu, wenye faida. Hivi utakapofika kule mbinguni uulize kwamba hivi wewe ulifanya nini? Na mimi huwa nashangaa sana kwenye mazishi, kwenye haya mambo ya misiba. Kuna mtu ambaye tunajua kabisa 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 amezaliwa Hakufanya kitu yoyote, ni kuzunguka zunguka tu, anazunguka mpaka anakufa. Eti siku tunaandika tunaanza kuulizana, hivi amefanya nini? Alikuwa mcheshi, sijui alikuwa anapenda watu. Kwani wewe ndio mcheshi tu? Mbona wacheshi wako wengi tu? Wewe alikuwa anasalimia watu, kwani wewe ndio unasalimia watu tu? Mimi nataka niseme tuache tabia ya kupamba maisha ya mtu. Kama hakufanya kitu, tuseme amezaliwa, akaenda shule, akalipomaliza shule akazurura, katika kuzurura kule akafa. Sababu ya pili ni vikwazo. Humu duniani tunamoishi kuna vikwazo vingi, vingine vinatokana na watu wanaotuzunguka. Na ndio maana nataka kusema uwe makini na watu wanaokuzunguka, uwe makini na marafiki, uwe makini na mashoga hawa, uwe makini na hawa mabesti hawa uliojikusanyia. Be careful. Sasa sisemi usiwe na marafiki ndugu, uwe na marafiki tu, lakini uwe na marafiki wa maana. Vikwazo vinaletwa na watu wanaotuzunguka, lakini vingine vinatokana na shetani. Na unajua shetani anaingia kama amepata nafasi. Tunatumia muda mwingi sana kukemea, shindwa katika jina la Yesu, shetani toka. Mbona hatujiulizi kama tumeachia mlango? Vikwazo vingine vinaletwa na shetani na vingine vinaletwa na sisi wenyewe kwa sababu ya tabia na mazoea ya hovyo ambayo tumejiwekea. Katika hili Yesu anatuonya na kutuhimiza kutokubali kuchelewa na kucheleweshwa na vikwazo. Na kinachozungumzwa hapa sio habari ya kufahamu habari za Yesu au kushiriki chakula cha Bwana. Maana kuna watu ambao eti kwa sababu anakuja kanisani anashiriki chakula cha Bwana, anatoa na hiki na hiki na hiki, anafikiri ndio tiketi. Tena unajua utashangaa sana kwamba wako watu ambao wako hapa kanisani muda wote, lakini ni wabaya kuliko shetani mwenyewe. Utashangaa sana. Na unajua watu hawa ndio ambao kila mara wamefukuza uwepo wa Mungu katikati ya watu. Ndugu zangu, badala ya kuwa msindikizaji na muhudhuriaji tu, Yesu anatukumbusha kutafuta uhusiano wetu na yeye. Nataka niseme, kutana na mambo mengi huku duniani, lakini chunga. Ngoja niseme kwa namna nyingine, kati ya barabara unayohitaji kuchunga kwa gharama zote ni mahusiano yako na Mungu. Kuna watu ambao wanakazana kutafuta kibali kwa watu, hao ni watu tu. Kuna watu ambao wanakazana kutafuta kupendwa. Upendo huo una muda tu, watakupenda leo, kesho watakugeuka. Kama waliweza kumgeuka Yesu, Yesu anaingia Yerusalemu, wanasema Hosiana ajaye katika jina la Bwana na kutandaza mavazi. Haijapita siku 4 wakaanza kusema asulubiwe. Sembuse wewe. Tena nataka nikuambie, usiogope anayekuchukia, kwa sababu unacho kitu kinachomzidi yeye. Kwa hiyo naona njia ya kufanya ni kukuchukia. Wacha akuchukie, lakini Yesu anakupenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchapie Bwana Yesu makofi kama haoni shida. Yesu anatukumbusha kutafuta uhusiano na yeye wakati muda upo. Ndugu zangu, usiposikia ujumbe huu utashangaa sana siku ya mwisho Yesu anasema sikujui. Ndugu zangu, kichwa cha wiki hii kinasema baada ya maisha haya ni uzima wa milele. Na kupitia kichwa hiki tunakumbushwa kuwa uzima wa milele unaanza kwa kuhusiana na Yesu kikamilifu. Hauanzi kwa kuja kanisani, hauanzi kwa kuimba tupambio. Unaanza na mahusiano. Tena hapa naposema mahusiano, nataka kusema mahusiano binafsi. Sizungumzi collectively hapa, binafsi. Kuna watu hao kazi yao ni kuiga mitindo na hivi na kadhalika. Ndugu, you are wasting your time. Mtafute Yesu. Bwana asifiwe. Yesu hahitaji mbwembwe. Yesu hahitaji mikogo. Yesu anahitaji moyo ulio tayari kumtafuta yeye. Ndugu zangu, katika uhusiano huu haturuhusiwi kubeba kila kitu. Badala yake Yesu anatuhimiza kubeba msalaba na kumfuata yeye kila siku, na kufanya hivyo mpaka mwisho wa maisha yetu. Maana mwisho wake ni furaha. Tena si furaha tu hii ya kawaida ya sendo, ni furaha ya milele.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, kwa kujitahidi kuingia katika ufalme wa Mungu, si kwamba Yesu anataka tutumie manguvu na misuli tulionayo. Hata anachotaka Yesu ni tujitoe kwake, tujitoe kwake sasa vikamilifu, tujitoe kwake vikamilifu, sio nusu nusu, na kudumisha uhusiano wetu na yeye siku zote. Tujitoe kwake vikamilifu, sio nusu nusu, sio nusu nusu, vikamilifu. Na si vikamilifu tu ikaishia hapo, lakini kudumisha hayo mahusiano yawe hai siku zote. Bwana asifiwe. Kama hujasikia Bwana, shauri yako.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.